Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, hapa niko katika viunga hivi vya marashi ya karafuu mjini Zanzibar, ambapo nilipo hapa niko mitaani sasa. Eneo hili wanaita Mboriborini, na moja ya vile vituo vya watoto yatima ambavyo taasisi hii ya dua katika dua kubwa hii ya Kun Fayakun itafanyikia hapa. Tunaenda kuangalia ama kuwatembelea watoto hawa yatima na tutakujuza hatua kwa hatua. Mimi ni Sheikh Mungia, Masjid Mtoro, twende tutakuwa tunakujuza kinachoendelea huku kwa sasa. Labda Sheikh Sabasi tu kwa haraka mfahamishe nini ambacho tunakikusudia hasa.
Naam, sisi tunakusudia kuwatembelea watoto mayatima ambao wako majumbani. Tunaamini kwamba wako baadhi ya mayatima ambao wapo tayari kwenye majumba ya hifadhi, vituo maalum. Hawa tunasema kwa haraka haraka tayari wameshapata msaada kwa asilimia fulani, ingawa bado wanahitajia kuendelea kusaidiwa. Lakini wako wengine ambao bado wapo mitaani katika majumba, hali zao ni ngumu sana. Tunakwenda kuwatembelea na Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwani, lengo lake kuu ni kutaka kujua changamoto zao, wana mahitaji gani, sio tu kwamba kila yatima anataka sabuni au anataka sukari. Wengine wanaumwa, wengine wana mahitaji mbalimbali ya masomo na mfano hayo. Kwa hiyo tunakwenda, lengo letu ni kuwasaidia ili Mwenyezi Mungu akipenda mambo yawe mazuri biaunillahi alkarim. Hilo ndio ambalo tunakusudia nao.
Inshallah. Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea kukujuza hivi, hapa ninaye Sheikh Yusuf Ibn Diwani akiwa yeye ndo mwandaaji na eneo hili ni Mboriborini. Labda Sheikh, kuna watoto hawa ambao tayari wako majumbani wameshapata hifadhi, lakini wapo yatima wengine ambao labda wako mitaani. Unadhani labda kama kituo chako cha dua nini kifanye ama nini kifanyike kwa watoto hawa ambao wako mitaani bila kuwa na sehemu maalum?
Sahihi kabisa, Al-Akh Sheikh Mungia, hili ni jambo kubwa sana na ni jambo muhimu sana, kwa sababu wale waliokuwa mitaani ni vema sana kuwatembelea, kadhalika vile kujua changamoto zao zinakuwaje, na baada ya kujua zile changamoto namna gani tunaweza kuzitatua kwa mujibu wa taratibu sahihi za Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa amma saila fala tanhar, ama yule ambaye anayeuliza katika kutaka kuwatakia watu mazuri usimkemee. Na wewe umeniuliza swala zuri linalohusiana na masala ya watoto hawa yatima ambao wako mtaani. Jambo kubwa zaidi ni kutazama changamoto zao na kuzitatua changamoto ambazo bila shaka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitaleta natija kubwa sana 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 biidhnillahi alkarim.
Na hapa ndo tumeshafika mtaani huku tunaona vijana kama hivi hawa. Kwa baadaye kituo cha dua hiki labda nini mpango wa baadaye kwa vijana hawa ambao wako mitaani?
Mpango wa baadaye ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya kuwapata watoto hawa na waingie mashuleni wakasome kwa ajili ya kujiwekezea kwa maisha yao ya baadaye. Inshallah biidhnillahi alkarim.
Amin inshallah. Mtazamaji wa Masjid Mtoro, nyuma yangu ndo nyumba hii ambapo vijana hawa wakiwa wamehifadhiwa, lakini si yatima wote ambao wamehifadhiwa. Kama hivi amejitokeza muungwana huyu anawalea yatima hawa, lakini kuna wengine wenye mazingira magumu hawana sehemu ya kuwalea. Wewe ambaye unafuatilia kupitia hii Masjid Mtoro, vipi usiwatafute yatima na wewe ukawalea? Jiulize toka umeanza kupata fahamu mpaka hapo ambapo umefikia, umeshawahi kuhifadhi yatima wangapi nyumbani kwako? Umeshasaidia yatima wangapi nyumbani kwako? Basi tuingie kwanza humu ndani tumwangalie mkazi huyu akiwa ameamua kuwakusanya yatima hawa kujitafutia kile chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini hata wewe una nafasi ya kuwasaidia hawa wengine. Mimi ni Sheikh Mungia, Masjid Mtoro TV. Ni katika dua hii kubwa kabisa Kun Fayakun, ambapo inafanyika viwanja vya judo pale uwanja wa Amani jijini Zanzibar, katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. Moja ya mambo ambayo kituo hiki cha dua kimeamua kufanya ni kutembelea pia ikiwezekana kuwasaidia yatima na kuangalia changamoto ambazo wamekutana nazo. Tumefika nyumbani hapa kwa bi mkubwa. Labda bi mkubwa, jina lako tafadhali?
Zulfa Haji Abdallah.
Una yatima ngapi ambao uko nao hapa?
Wawili sasa hivi ndio na wadogo hao.
Na kukaa na yatima, changamoto kidogo nyingi ambazo mnakutana nazo. Wewe bi mkubwa, labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Zinanikuta kwa sababu mavazi kama ya skuli fomu, chuo sasa hivi ndio mwisho wa mwezi 2000. Ikabidi kidogo changamoto, mimi mama mtu nihangaike niende sokoni asubuhi kwa kutafuta pesa ya mwezi wa chuoni.
Kituo cha dua hiki cha Bahrul Maarifa kimekuja kukutembelea hapa na kujua pia changamoto ambazo unakutana nazo. Labda wewe kama wewe ungependa kituo kikusaidie nini na nini kwa mfano?
Kinisaidie kama hivyo vifaa vya skuli, Na neemeka sana misaada ya chuoni, pesa za mwezi kulipa. Nitashukuru sana.
Kwa hiyo endapo kituo cha Bahrul Maarifa kitakusaidia hizi ada za hawa vijana wawili za madrasa kwa kila mwezi, wewe utakuwa umejisikiaje kutoka moyoni mwako?
Najisikia nashukuru Mwenyezi Mungu, neema katupa sihaba.
Tunaelekea kwenye tamasha kubwa ama kongamano kubwa la dua tarehe 31, zaidi pia tumelenga kuwasaidia yatima. Unawaambiaje waandaaji wa dua hii ya Kun Fayakun?
Nitawashukuru na mimi moja pia nimo nahudhuria kwenye hiyo dua.
Utakuwepo kwenye dua?
Nipo na nimejiorodhesha kuwa kutaka yale mafuta.
Ndio.
Nimetoa pesa.
Basi fika mapema kwa sababu mafuta si unajua ni mchanganyiko wa miti 20.
Ndio nishaandikwa.
10 bara na 10 baharini.
Nishaandikwa jina langu na pesa nishatoa.
Basi inshallah, mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni mmoja wa walezi wa watoto yatima ambaye tumemkuta hapa. Amezungumza kile ambacho anakusudia ategemee ama apatiwe na kituo cha dua cha Bahrul Maarifa kutokea pale Tobo la Pili, eneo la Michenzani Zanzibar. Labda Sheikh Yusuf Ibn Diwani, tumekuja hapa kumtembelea bi mkubwa huyu na tumeona changamoto zake. Ukiwa kama Almuasas, rais wa Bahrul Maarifa, nini ambacho unakizungumza sasa?
Katika kitu ambacho ninachokizungumza, kwanza nimpongeze sana mama yangu huyu kwa sababu jambo hili analolifanya ni jambo kubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalul buyut, yani majumba yaliyokuwa bora zaidi, baitun fihi yatimun yukram, ni nyumba ambayo ndani yake kuna mayatima wanaofanyiwa ikram. Sasa kwa tukio tu hili la kuwa na watoto mayatima wawili, kwa kweli ni jambo ambalo la kumpongeza sana mama yetu, na bila shaka ataweza kupata natija kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo moja tu la msingi ambalo mimi nitaka nilifahamu kwa mama yetu huyu ni kwamba ametueleza changamoto ambazo anazopitia, ikiwemo katika vifaa vya school kwa maana uniform na nini. Sasa inshallah tutaka tujue kwanza hizo gharama labda za huko school, yani shule, yani chuo, je, ni gharama kiasi gani, ili tuone namna gani Bahrul Maarifa inaweza kufanya ili kulikidhi hilo tatizo lake.
Kubwa ambacho amezungumza bi mkubwa, gharama ya madrasa ni ile ada tu ya mwezi ya shilingi 2000 kwa kila mtoto, na akaiomba pia taasisi ya Bahrul Maarifa kwamba waangalie namna gani ya kumsaidia pamoja na uniform za vijana hawa wawili.
Sahihi. Basi mimi niseme kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bahrul Maarifa imelibeba vizuri jukumu hilo na inshallah italifanya kwa ukamilifu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni dua kubwa Kun Fayakun, viwanja vya Amani ndani ya uwanja mdogo pale uwanja wa judo, dua ya kichinjo, takriban mbuzi wasiopungua 100, ng'ombe kadhaa pamoja na mbuzi watachinjwa pale. Kidogo kitakachokuwa kimepatikana pale basi kitawasaidia yatima na wale wengine yatima ambao wako kwenye mazingira yaliyo magumu kidogo. Nyuma ya kamera Jafari Chings, mimi ni Sheikh Mungia, lakini tu endelea kusubscribe Masjid Mtoro. Siku ya tukio tutakuwa live kuanzia saa 1 kamili za asubuhi mpaka mwisho wa dua biidhnillah. Ahsantum bikhairi.